Are two things ambazo Mungu atademand kutoka kwa kila mmoja wetu hapa. Purpose, yeah?
Kusudi
Eternal life.
na maisha yako baada ya dunia hii.
Unaenda wapi?
Where are you going?
Are you preparing your departure?
Je, unaandaa kuondoka kwako katika dunia hii?
Nimekuja kulikumbusha kanisa
I've come to remind the church
of Arena of Liberty.
La Arena of Liberty.
Are you ready for your departure?
Je, uko tayari kwa ajili ya kuondoka kwako?
Mitume na manabii,
Prophets and apostles,
wachungaji na wainjilisti na everyone
pastors na kila mtu
anatakiwa ajitengenezee njia yake.
they are supposed to prepare their way.
No matter how powerful your man or your woman of God can be,
Haijalishi mtu wako wa Mungu ana nguvu kiasi gani.
usipojitambua hauingii mbingu.
If you do not know yourself, you are not entering heaven.
Kuingia mbinguni ni mkakati, strategies.
Entering heaven ni mkakati,
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio faith.
Sio imani.
You know, people believe kwenda I will enter in, I will go to heaven by faith.
Watu wanaamini kwamba nitaingia mbinguni kwa imani.
You are betting your eternal life based on feelings, faith.
Unacheza kamari maisha yako kwa hisia zako, imani.
Mwana wa Mungu, yani unaamini utaingia mbinguni.
You believe you will enter heaven.
It's not good enough.
Hiyo sio nzuri kutosha.
Are you serious right now? Tunaongelea maisha yako ya umilele, unaamini. Do you know how many times umeamini vitu na havijatokea maishani mwako?
Unajua ni mara ngapi you believed things in your life?
What makes you think mara hii itafanikiwa? What makes you think?
Nini kinakufanya uamini kwamba itafanikiwa?
Katika vitu 20 ambao ushawahi kuamini, viwili tu labda vimetokea. And you are still betting eternal life by faith.
Afu bado unabeti maisha yako ya milele.
Heaven is strategies.
Mbingu, kuingia mbinguni ni mikakati.
Naomba niwafungue akili, sidhani kama watu wanaelewaga.
Let me open your mind.
Kuingia mbinguni ni mkakati.
Entering heaven is strategies.
Hallelujah. Ni mkakati.
Amen.
You need to, the Bible inasema work out your own salvation.
It's a strategy.
Tendea kazi woko, tendea kazi, upangilia, jua unatakaje, unaishije.
Work out. Know how do you want. How do you live?
Yani work out your own salvation according to the Bible. Imagine wokovu uliopewa na Yesu.
Sawa sana Biblia. The salvation that was given by Jesus,
Kuna mahali umeambiwa tendea kazi wokovu wako.
you are told work out your own salvation.
Work it out.
Utendee kazi.
Strategize.
Panga mikakati kuhusu wokovu wako.
So salvation is free.
Kwa hiyo wokovu ni bure,
Lakini kuishi katika huo wokovu ni mikakati.
but living in that salvation is strategies.
You need to have the mindset kwanza, conscious mind. Yani akili yako inatakiwa ukiamka asubuhi ujue kwamba kuna moto na kuna mbingu.
There is fire and there is heaven.
Yani hiyo usije, watu wengi wanai brush brush, yani mi bwana mimi sitaki kufikiria hivyo vitu, naweza nikapasuka kichwa. You better start thinking of them.
Bora uanze kuvifikiria.
Ushasikia watu kama hivyo?
Yes.
Ukiongelea mambo ya maisha baada ya nani, wanakuambia yani bwana haya mambo mwachie Mungu. Mwachie Mungu, yuko mbinguni tayari yule.
He's in heaven already.
Hallelujah.
Amen.
Unamwachaje Mungu
How do you leave them to God?
maisha yako?
Your life.
No, child of God. So you have to think.
Kwa inabidi ufikiri.
Mbingu unaingiaje?
How do you enter heaven?
Start thinking.
Anza kufikiria.
Yaani umiza kichwa sana. Soma maandiko sana, fuatilia.
Read scriptures a lot.
Yani strategize.
Panga mikakati.
How did men that naamini wako mbinguni right now kama kina Abraham walitembea vipi na Mungu? Kuna characters gani? Because to make it in heaven, it's about characters.
Kuna tabia gani? Kwa sababu kufika mbinguni ni kuhusu tabia.
The character of a man ndio itamfikisha motoni au mbinguni.
Tabia ya mtu. It will take somebody in hell or heaven.
Yaani najisikia kuwa mwenye hasira, lakini kwa sababu mimi nipo kwenye mkakati wa kuzimisha hasira, sitokasirika.
I feel like being angry. Oh yes.
Hapo sasa umeanza kukua.
There now you start to mature.
Now you are moving now.
Sasa unatembea.
Huyu anatumika kuniprovoke, sitokuwa provoked.
I will never be provoked by this one.
Watu wanashangaa huyu anaishije huyu, mbona kama the devil akuelewi, anatumia watu wa karibu kukuvuruga.
People, they wonder how do this one live?
You are very cool.
Wewe umetulia sana.
Kwa sababu in you, you are strategizing how to make it to heaven.
Because ndani yako unapanga mikakati namna ya kuingia mbinguni.
Tukiwa na watu watano Arena of Liberty wanayewaza hivyo kama ninavyowaza mimi, wanaingia mbinguni. Niko hapa.
When we have only 5 people who are thinking like this, we are entering heaven.
Kama vile ambavyo umepangilia mfumo wa maisha yako kwamba mimi sitoenda kwenye maclub, sitoenda kwenye nini.
I will never, never enter clubs.
Now every other area of your life strategize hivyo hivyo.
Asa, maeneo mengine yote ya maishani mwako panga kama hivyo hivyo.
Hulka zako, shauku zako, emotions zako.
Your moods, hisia zako.
Mbona hivi vingine vya mapombe umevistrategize? Mbona hivi vya maklabu mbona hivi vitu vya umenielewa? Lakini hizi mbona your emotions hauzistrategize vizuri, huzipangilii? Mbona unakuwa mtu kama ambaye huna hekima?
It's like you don't have wisdom.
Mbona unakuwa mtu ambaye si umenielewa wana Mungu?
Yes.
Control hizi other things also.
Control vitu vingine pia.
Maisha ni mkakati.
Life is strategy.